Mimi sio mchawi na wala sina nguvu zote zile za kichawi. Ni mwanaimaya tu wa kawaida, nipo nipo tu.
Bofi, kwa wakati huu mimi nahitajika nikuache kwa sasa.
Unaenda wapi?
Nalazimika katika mizunguko yangu niweze kupitia kwa Walunda. Lakini ombi kwako, baada ya kumaliza shughuli zako, hakikisha hamna kwenda sehemu ya aina yeyote ile zidi ya kuwa hapa nyumbani.
Wewe kia chuku hiyo hiyo tuambia, oh mimi naenda nani chu wapi? Twende wote bwana.
Tutaenda siku nyingine, lakini kwa leo utabaki hapa.
Ah, mimi hata chieni kwa sababu wewe kumbe unaachila wewe, chukua unakwenda kupiga mbao. Oh, umenichukumiza huko. Oh, kama vile mimi chu umenjaa wewe. Ah, wewe bwana wewe. Sawa, mimi nitabaki tu pale. Kwa sababu ndio hivyo. Wewe rafiki yangu. Sawa, wewe nenda. Uone.
Sawa Isabela, nimekuelewa.
Amani kwako Mwanambwibu.
Na kwako pia.
Habari yako kwa sasa? Walunda, najua kwa wakati huu magumu mangapi ambayo unayapitia. Nafahamu kuwa maumivu yaliyokuwepo ndani ya moyo wako ni makubwa mno, kiasi kwamba unashindwa kufanya lolote lile linalohitajika. Lakini pia kwa wakati huu unaopitia magumu, inatakiwa pia uwe mstahimilivu na ikiwezekana usahau magumu yote ambayo yanaendelea ndani ya moyo wako.
Kizunga, mume wangu na watoto wangu sipo nao tena. Nawezaje kuwa na furaha au kuwasahau wakati wao ndio walikuwa wakinipatia mimi furaha?
Sawa, ni kweli huwezi kuwa na furaha aliyakuwa vipenzi vyako vyote vimeshatoweka duniani. Lakini Walunda, yote yanayoendelea sio kwako tu, bali ndani ya himaya mzima. Na kuomba usahau hayo yanayoendelea, uyaone kuwa yamepita katika hali ya ubinadamu, kwa sababu uliwapenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi.
Unawezaje kusema hivyo aliyakuwa wahusika waliohusika na kifo cha mume wangu ni wale wachawi? Kizunga, na ni lazima nihakikishe nalipa kisasi kwa ajili ya familia yangu.
Mkuu, mimi naona hii vita kiupande wetu ishaanza kuwa ngumu, kwa sababu mpaka sasa tumeshindwa kufanikiwa kukipata kile kisu. Na hapa mimi unavyoniona, ile hazina tuliohifadhi nguvu ya kitego sipo nayo, nimeshaipoteza, na kwa sasa tupo peke yetu. Kwa maana hiyo, tukikosa kupata vile vitu tunakosa nguvu, na sijui tunafanyaje juu ya hili swala.
Baruti, usikate tamaa, hata kama vitu hatuna. Mimi na mpango, na huo mpango lazima tuukamilishe, maana wale nyoka ni watoto wadogo sana kwetu, hawana nguvu za kutuzidi sisi, lazima tuwashinde.
Ni kweli mkuu, maana wale nyoka kwa sasa wametuandama sana sisi, na huo mpango unayezungumza tutauanza lini?
Baruti, hilo niachie mimi, mimi nitajua nini cha kufanya. Baruti, tunaweza tukaenda.
Shami, mbona upo katika lio? Unaumwa au unajisikia vibaya?
Hapana, kuna wito. Mjumbe ananihitaji niende haraka sana. Nahisi kutakuwa na tatizo. Hivyo basi, ngoja mimi niende. Tutaonana baadaye. Lakini unahitajika kuwa mwangalifu pindi ninapokuacha huku nyuma.
Sawa.
Zizo, mjumbe anahitaji kwa sasa wewe na Shami haraka iwezekanavyo. Kama inawezekana basi tuongozane.
Lakini Shami hayupo kwa sasa na ametoka kidogo, na anavyodai kuwa mjumbe anamhitaji, na wakati anatoka wewe ndo unaingia.
Basi sawa. Zizo, naomba tuongozane.
Usiniogope na wala usinizuru. Mimi ni mjumbe. Nimeamua kukupa mtihani mdogo ili kukupima akili yako, maana wanadamu mmekuwa ni watu wa kujisahau sana.
Nitaamini vipi kama kweli ni mjumbe?
Nitazame usoni mwangu, nadhani utakuwa umeshajua kuwa mimi ni nani, na hiyo hazina umeipata wapi?
Kuna siku ulikuwa ndani ya himaya na kuna mchawi mmoja hapo alinitokea na alikuwa anahitaji kile kisu, na wakati nampatia kile kisu kilitoa miali na kumpiga, alidondoka chini na kudondosha hii. Nikaamua nichukue.
Basi sawa, tunaweza tukaongozana.
Vipi Kitego, anaendeleaje?
Mjumbe, hakuna maendeleo yoyote mpaka sasa.
Zizo, hali ya Kitego ndo kama unavyoiona. Inabidi tuipate ile hazina haraka iwezekanavyo.
Mjumbe, mbona kama kuna kitu baina ya hiyo hazina na huyu kijana?
Hebu ilete. Hii hazina ndio ilihifadhia nafsi ya Kitego.
Zizo. Zizo. Mjumbe, mimi naona kwa sasa ule mpango wetu umeshakamilika. Na hapa kila kitu kipo sawa.
Jamani, mpaka sasa himaya yenu ipo salama na sisi tumeamua kurudi katika himaya yetu.
Sawa mjumbe. Na vipi kuhusu Tana? Mbona mpo naye kwa sasa?
Tana ameshatangulia.
Zizo, Kizunga, mimi sina la ziada. Napenda kuwatakia maisha mema na kila la heri hapa mnapobakia katika himaya. Cha kuongezea, muwe watu wa kushirikiana, pia mpendane kama mlivyokuwa pamoja.
Tunashukuru sana. Hatuwezi kusema lolote zile zidi ya vile mlivyotufanyia, lakini Mwenyezi Mungu atawabariki zaidi. Tunashukuru.